BIN K TV.
Poa.
Inakuwaje?
Safi.
Fresh.
Ko fresh kabisa.
Yeah, nakuona mitaa hii mida hii bwana, inakuwaje yani?
Midai ni poa tu, ila tunakuja kufanya kazi fulani ambayo tumealikwa hapa. Ndio tumekuja kufanya hapa.
Yes, kuna issue gani ambayo inaendelea hapa ambapo mlipo aliko?
Ni uzazi wa bosi wa kila music.
Kila Music. Kwa mnakuwa na ushirikiano fulani hivi.
Ya, si unajua wasanii inabidi wawe na ushirikiano ili kazi iende kabisa kwenye sanaa.
Okay, poa. Ni mara ya pili tunakutana, watu washakutambuaga, lakini tunaomba leo tena utamke jina lako, unaitwa nani?
Mimi naitwa Young Fisi.
Young Fisi.
Yeah.
Ya, jina kamili?
Shabani.
Shabani.
Yeah.
Bwana Shabani, watu wengi bana wanatamani sana kufahamu kwa sababu unajua kazi unazofanya sio za kitoto sana, ni kazi ambazo ni za maana sana. Labda uniambie kitu, kwa nini watu unapotembea wewe watu wanakufuatafuata nyuma, inakuwaje? Labda issue ni nini?
Yaani kupendwa tu, ile ni kupendwa tu.
Ni upendo tu ambao watu wanaonyesha kwako.
Kupendwa. Yeah.
Yes. Labda inakuwaje, labda unajisikiaje wewe kwa upande wako wanapokufuatafuata watu?
Najisikia unajua kila mtu anapenda umaarufu. Kwa hiyo ukishafuatiwa na mtu nyuma mtu anajisikia raha.
Siara fulani.
Ila kipindi kingine watoto wanaboa sasa.
Hivi mkiwa labda location hapa kambini inakuwaje, labda wao hali ya watu nini inakuwaje?
Yaani nikienda location nijue nakuja nachafua nguo hivyo. Yaani si kwa usalama kabisa. Yeah, yani huko unakuwa ni vumbi na jasho. Yaani ukimaliza kushoot clip moja unaenda kwa clip nyingine, watu washajaa yani washajaa mbele yako hivyo, sijui yani fujo tu yani.
Watoto wanakuwa wengi sana, watu wanakuwa wengi, kufukuza watu inakuwa ni hatari sana.
Ni hatari, ila kuna mabosi wetu fulani wanasaidia saidia kufukuza wanani wasimamizi wetu wanatusaidia saidia kufukuza kabisa.
Yes. Eh bane, labda tuongee kitu kidogo hapa kinachohusiana na True Music. Wewe unavyoiona True Music hapa camp, unaionaje? Ipo kwenye kiwango gani? Kwa upande wako kwanza, wewe kama mwanamuziki wa True Music, unaionaje hiyo kitu yani?
Mi True Music kwa sasa hivi yani sioni mpinzani, haki ya Mungu kusemesha ukweli, hata washabiki wenyewe wanaona. Yani sioni kabisa mpinzani.
Yes, labda unaonaje ngoma zenu nyie mkiangalia pia ngoma za hawa Kiriwi, labda mnaonaje? Kwa sababu Kiriwi na brand tatu na G2 Music, Grand Music pamoja na Tiger Music, labda unaonaje kazi zao na kazi zenu?
Kazi zao ni nzuri na zetu ni nzuri, ila siseme tika kwamba kujitapa, ila ngoma zetu ndio zina ambazo zinatoka sana. Hata ukiangalia mtandaoni ngoma zetu ndio ziko juu sana. Yani hata kwenye mtaa yani hivyo hivyo tu.
Yes. Kama ngoma zenu zinakuwa juu, labda ni kitu gani ambacho kina push ngoma zenu sana, labda ukiangalia? Lakini watu wanasema kuna neno mnazungumzia ponga ponga, inakuwaje hiyo kitu yani?
Ponga.
Yes.
Ponga ni kaneno fulani ambayo tumekapenda tu kukatia kwenye nyimbo zetu. Yani watu wasifikiri vibaya kuhusu ile neno, ni neno fulani tu ambayo tumeipenda tu. Yani haina shida ile.
Yes. Lakini pia mnatumia watu wawili ambao ni majina mawili, wanatumia Wazoba pamoja na Washimnyaka, sawa? Labda inakuwaje, labda ni wanani ambao wanatoa percent kubwa ya ponga kwenu katika hao wawili, Wazoba au Washimnyaka, wanani ambao wanatoa percent kubwa ya hiyo ponga kwenu?
Hamna ambaye anatoa, ila hao Wazoba ni Washimnyaka ni akina Dalton Gwiji pale, na Wazoba ni follow, afu wanapenda kutapa kabila zao.
Yes, kwa nini walisahau ya kwako?
Mimi sitakage kabisa.
Na utaki kuweka wazi kama wewe ni nani?
Yeah.
Au wewe unatembelea nyota za wengine sasa?
Mimi sipendage tu. Kwa hiyo nikisema ati mimi ni mfipa hapa watu watacheka. Kwa hiyo
Ukisema mfipa nini inakuwa inaleta hali fulani tofauti kidogo.
hata kwenye kale kalogo kwenye ketu, hata ukisema ile ponga ya bashinyaka bafipa itakuwa fresh.
Yes, itakuwa inazingua kidogo. Lakini bwana wa Fipa huko ndo kuna mambo makubwa kule.
Itakuwa
Unajua Fipa, ukizungumzia Fipa kwa ulimwengu wa tunaofahamu sisi, Fipa kuna mambo makubwa sana kule.
ni kawaida tu.
Kawaida. Kwa hiyo kweli inatoka kwa Shimnyaka au inatoka kwa Wazoba? Hebu niambie ukweli bwana, leo tunaongea ukweli, mashabiki wote waelewe.
Hapana, hakuna sehemu ambacho kunatoka kitu. Ni nyota zetu tu.
Ni nyota tu mnaimba tu watu wanakubali. Yes. Basi turudi nyuma. Inakuwaje labda wewe una mtu uko naye nini au vipi baada ya wewe kuanza kuimba?
Mtu.
Yaani kama vile demu wako nini?
Naye.
Na demu anaitwa nani?
Yeah. Anaitwa Esther.
Anaitwa Esther.
Yeah.
Bwana, leo unamwambiaje Esther kwanza?
Namwambia tena nampenda sana.
Napenda sana. Jamani, leo Esther bwana. Kwa hiyo nampenda sana.
Yeah.
Ah bwana, hamna siku utamtenga Esther ukachukua mtu mwingine.
Ikiwezekana, yani maisha si yani ikiwezekana ikitokea tunatengana nitachukua mwingine tu.
Yes.
Yeah.
Natamani sana kumuona Esther siku moja.
Ni hujataka tu.
Au utanionyesha Esther ni fulani, maana mimi natamani sana nimuone sasa niongee naye.
Hujataka. Akikuwepo ule na ukikuwa online kwenye simu nitakupigia unakuja muangalie.
Kumcheki.
Yeah.
Bwana. Yes, tukiwa tunakuachaacha hivi, unajua bana, watu wanatamani sana kusikia sauti yako na watu wanapenda sana kusikiliza ngoma zako unazoziimba. Yes, ili tuwaacheache watu labda katika uondo fulani wa kuweza kuona bana, nahitaji labda uweze kuambia kidogo tu watu wetu hapa, watazamaji wetu waweze kusikia kidogo.
Yeah. Naloe mwalo songo naibe abo maongongo nibole mongo nabe amato maondo nashia nashia nalobe londo nashia nashia nalomona msoka ube nina lala nalota ube malenga mane waza ocholonge bonde kama hivyo.
Bwana, vizuri sana bana, nakubali sana. Yes, kitu nachoweza kuambia tu ni kwamba wakati mwingine labda kama mnafanya ngoma zenu, washabiki wengi wamecomment sana, director yule alikosea wa Butamu alikosea kidogo, kwa hiyo mnatakiwa mchukue director mwingine ili mfanye ngoma za maana zaidi. Ila wewe ungetamani kufanya na msanii nani hapa Tanzania?
Mimi kaka mkubwa Mondi.
Mkubwa nani? Mondi.
Yeah.
Bwana, kwa nini usifanye na Harmonize?
Ikitokea naweza nikafanya, maana yeye ni msanii ambaye anaweza kanipusha, lakini nayependelea sana ni Mondi kabisa.
Lakini hujaambia meneja wako siku moja, bwana, tunahitaji tufanye collab na mtu mmoja nini ambaye ni maarufu, hujawahi kumwambia hivi?
Tushagawahi kumwambia
Hebu mwambie basi meneja akuelewe bwana.
bosi, mimi kwa sasa hivi kwa sababu nani uwezo wetu haujakuwa kupiga na Mondi, naomba hata nipige basi na Baba Levo chawa wake basi.
Bwana, leo boss kasikia, afu lazima atoe support.
Sasa nimeshukuru sana.
Pamoja sana.
Pamoja.
BK TV.